MGospel Radio imejiandaa vilivyo kukuletea vipindi kemkem kama vile mafunzo ya Biblia, hadithi, kaya na uwakili, nyimbo za Injili pamoja na mahojiano. Yote haya kwa ajili yako. Tunakupenda, tunakudhamini. Sikiliza MGospel Radio kila wakati kupitia mtandao wa Google. Tafuta MGospel Radio utupate live. Kumbuka, MGospel Radio ni injili ya matumaini kwa jamii. Hujambo mpenzi msikilizaji wa MGospel Radio, injili ya matumaini kwa jamii. Karibu kwenye kipindi unachokipenda, kipindi cha Idara Yangu. Na leo kwenye idara yangu ningependa tuweze kufahamu mengi kuhusu idara ya AWM. AWM ina maana gani? Niko naye mgeni hapa studioni, ningependa aweze kujitambulisha kwako mpenzi msikilizaji, alafu aweze kutueleza mengi kuhusu idara hii ya AWM. Kumbuka unasikiliza MGospel Radio, injili ya matumaini kwa jamii. Mie na hodha wako Evans Mwadime. Pia mpenzi msikilizaji, nikufahamishe kwamba unaweza pia kusema nasi kupitia mtandao wetu wa kijamii. Enda pale kwenye Facebook, tafuta MGospel Radio, tuambie jameni unahisi vipi kuhusu kipindi unachokipenda cha Idara Yangu. Kwako mgeni wangu, hujambo?
Sijambo Evans, nashukuru.
Aha. Ehe.
Kwa majina naitwa Faith Sila. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Sabaki Central na mimi ni mwalimu by profession na pia ni mhubiri wa habari njema.
Okay.
Mimi katika kanisa mimi ndio kiongozi wa Women Ministry na katika station mimi ndio spiritual leader katika Nairobi Upper Station.
Okay.
Tunazungumzia makanisa karibu 91, 92.
Asante sana dada Faith, uwepo wako ndani ya redio yetu ni mibaraka kubwa sana. Leo tunajifunza kuhusu AWM. Kwa faida ya msikilizaji, nini maana ya AWM?
AWM ni Adventist Women Ministry, ni idara ya wamama ambayo inachukua wamama, kila mwanamke ambaye anatoka kutoka miaka 12 kupanda juu, bora ni Mwadventista anaweza kuwa mmoja wa hii idara. Na AWM inahusisha wamama wote wa kila aina. Katika AWM kuna hao wasichana nimesema kutoka miaka 12 kupanda juu. Kuna wanawake ambao ni single ladies, kuna wanawake ambao ni divorced, kuna wanawake ambao wameseparate, kuna wanawake ambao ni shepherdesses. Wote wakiwa katika kanisa wanaingia katika hii idara ya AWM.
Asante sana kiongozi. Kumekuwa na changamoto nyingi hasa hawa wasichana wetu. Unapotaja AWM, wamama tu wanatokelezea na wasichana hawajihusishi. Mnafanya vipi kuona kwamba wasichana pia wanahusika katika idara hii ya AWM kikamilifu?
Ni kuhamasisha wasichana wote kwamba wajikubali, kwamba wakiwa katika imani yetu, imani ya Kiadventista, wao ni moja wa AWM, na tuwaelezee umaana wa uniform, kwa maana kila uniform ambazo tunavaa ziko na umaana wake. Kwa mfano ukiangalia hii uniform ambayo imevaliwa leo ya pilot, iko na white, hiyo ni utakatifu, na tunavaa na skati ya navy blue. The major thing there ni blue, na hii ni damu ya Yesu Kristo. Alafu kuna uniform ya royal blue, ambapo tunajua ya kwamba katika kitabu cha First Peter, we are a royal family, family of royalty. Kwa hivyo tunapovaa blue tunaonyesha kwamba sisi ni watu wa milk ya heshima.
Aha.
Kuna uniform zingine kama red and white ambazo bado zinaonyesha utakatifu na damu ya Yesu Kristo. Na kuna ile nas ambayo ni sky blue. Bado popote unaposikia blue unaelewa ya kwamba ni utukufu wa Mungu.
Ni kweli. Kwa hivyo hamuvai tu kuvaa, mnavaa kwa makusudi.
Yes. Tunafaa kwa makusudi na kuna sababu ambayo ilikusudia hiyo uniform iweze kushoneka.
Mpenzi msikilizaji wa MGospel Radio, ni furaha yetu kwamba unaendelea kutusikiliza hewani. Ni kipindi cha Idara Yangu, na leo kwenye Idara Yangu tunajifunza mengi kuhusu idara ya AWM, yani Adventist Women Ministry. Na studioni niko naye kiongozi ambaye anaitwa Faith Sila akituhamasisha zaidi kuhusu idara hii ya AWM. Pengine tu kiongozi utufahamishe pengine madhumuni ya idara hii, malengo ya idara hii ya AWM ni gani?
Kikundi hiki ni cha kuleta wamama pamoja na kuwasongesha karibu na Yesu Kristo. Kwa maana wanapokusanyika kwa pamoja, mambo yote ambayo tunazungumza ni mambo ya kuleta utukufu kwa Mungu. Wamama wanapokusanyika wanajifundisha mambo mengi, na wengi wanakuwa spiritually empowered, na wengine wanaelewa ni vizuri, wanaelewa jinsi ya kukua economically empowered, wanaelewa mambo mengi sana ya kukaa kama mwanamke, hata jinsi ya kusimamisha boma zetu. Na mama yeyote ambayo ako katika hii idara na ambaye ameingia tena kwa undani, nyumba yake inasimama, kwa maana anajifundisha juu ya kusimamisha boma yake.
Hebu tueleze kiongozi, idara hii ya kina mama, je, ni chama ambayo akina mama wanaweza kusaidiana, kuwekeana pesa pale, kukopa pesa, wakati mwingine kama ninahitaji kulima, mnanilimia, mnaninunulia vikombe, ama inakuwa vipi hasa sana sana kwenye swala hili la kuweka pesa?
Hapana. Hii ni idara ya kanisa. Idara ya kanisa ni vile kanisa iko na watu wengi na wote ni washiriki wa kanisa. Lakini kwa sababu ya mahitaji tofauti tofauti, wamama wana mahitaji ya kikwao. Wakawa na kikundi chao ambacho kilianza kitambo kwa namna ya kusaidia ambao walikuwa chini. Ikaanza kama Dorcas, na mwaka wa 1990 ndio sasa hii AWM ikakuja ikaanzishwa, ikawa official. Na wamama wa kanisa huwa wanakutana kwa sababu ya mambo ya kimbingu na kuleta utukufu kwa Mungu, sio mambo ya chama ya kutoania pesa na kusaidiana. Na pia inafanya kwa sababu ya kuwa katika hii idara, walio juu wanaelewa walio chini na wanaona wanaweza wakawafikia namna gani, wakawasaidia, wakawainua ili tuweze kuwa katika level moja tukingojea kurudi kwa Yesu Kristo.
Asante. Mpenzi msikilizaji, kumbuka unaweza kusema nasi kupitia mtandao ya Facebook, tafuta M Gospel Radio, tueleze kipindi hiki unakipata namna gani, au ungependa kuweza kujua mengi kuhusu idara gani. Nenda pale kwenye Facebook, tutafute pale kwa M Gospel Radio, alafu utuandikie pale. Studioni niko naye kiongozi ambaye anaitwa Faith Sila akitueleza mengi kuhusu idara hii ya AWM. Pengine kwa faida msikilizaji, AWM inapitia changamoto gani? Nyinyi kama akina mama mnapitia changamoto gani?
Wanawake wamekuwa wakigandamizwa katika pointi zozote, mwanamke akiinuka. Mwafrika amekuwa tu na ile ya kuona kwamba mwanamke hawezi akaongea kitu. Lakini hii idara inasaidia, inapea wamama siku yao ya kipekee. Pale wanafanya mambo kama vile umeona leo amerembesha siku yao, imekuwa mzuri na ilikuwa yao, wakaimba, wakafanya. Hata niliona matangazo ilifanywa na mwanadada. Ni kumaanisha wamama wenyewe wako empowered, wako sawa.
Kiongozi, kuna huyu mama ambaye ni mshiriki wa kanisa, tena hajihusishi na idara hii ya kina mama kwa vyovyote vile. Neno moja kwake.
Anapoteza sana, wamama wanajengana. Kwa maana wanapokutana wanaongea mambo, alafu wanapoongea unasikiza, unapata kwamba ile shida ambayo ulikuwa nayo kumbe hata ni kidogo ukilinganisha na ile dada huyu ameizungumzia, unaona unapata nguvu zaidi. Na tena kuna shuhuda nyingi ambazo huwa zinatolewa pale. Unaposikia ushuhuda wa dada fulani, unasikiza hivi, unaona kweli baada ya kutembea na dhiki akiwa amemshikilia Yesu alipata ushindi. Kwa hivyo hata wewe unapata nguvu na kusema ya kwamba hata mimi nitashikilia huyu Yesu. Kwa hivyo ningewaambia hivi wamama ambao hawatilii maanani mambo ya wamama, wajue ya kwamba pale ndiyo njia ya kwenda mbinguni, tukishikana pamoja, tukisaidiana na kuomba kwa pamoja.
Yesu anakuja tena mara ya pili. Tuko kwenye masuala ya kujihusisha, getting involved. Je, hawa akina mama mnawahusisha vipi kueleza ulimwengu kwamba Yesu anarudi tena mara ya pili?
Tunahubiri popote ambapo tunaitwa, tunapeleka neno. Tunapeleka misaada kwa watoto ambao ni mayatima, kwenye nyumba za mayatima, tunapeleka misaada pale. Tunasaidia watu ambao wanahitaji msaada. We are involved kwa vyovyote vile, ili Yesu akirudi apate tuko tayari.
Amina.
Amen.
Tarehe 5 wamama wote wa Upper Station na Lower Station tunakutana pale Mwangaza SDA Church. Kutakuwa na kesha pale. Wamama watakutana pale, tulale usiku mzima tukitafuta uso wa Mungu. Ninachoweza himiza wamama, purpose to attend, ili tuweze kukutana pale, tuweze kuliita jina la Mungu, and our lives will never be the same again. Tuki reach out, he will surely show himself.
Asante kiongozi, tunapofika mwisho, naomba nikupe nafasi hii ili uweze kuombea huyu mama anayetusikiliza na anapitia changamoto katika maisha.
Baba wetu na Mungu wetu uishie milele, tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu, hakuna atakaye linganishwa na wewe. Unatenda mambo ya ajabu, mambo ya kutisha kama nini. Asante Baba kwa sababu umekuwa mwema kwetu, umetulinda, umetubariki. Tunakuomba Bwana ukaweze kukutana na mahitaji ya kila mama ambaye anasikia hii sauti. Baba, ninajua unamwelewa vizuri, kama ulivyoona yule mwanamke aliyekuwa na shida ya damu kwa miaka 12, waliokuwa wanasukumana pale hakuna ambaye alijua, lakini wewe Kristo ulijua shida ambayo amepitia, na kwa imani alipogusa pindo lako na akapona, ulisimamisha kila kitu na ukamtangaza kwamba yeye ni msafi na ukamwambia aende kwa amani. Vivyo hivyo mama ambaye amelemewa na mizigo, ninamuombea jioni ya leo, ili Mungu wangu ukaweze kumuona kwa macho yako ambaye anaona ndani ya mioyo, ukaweze kukutana na mahitaji yake, ukamtimizie kulingana na mapenzi yako. Baba, inuliwa katika kila jambo nasi tupate kushushwa. Idara yetu ya AWM Bwana, naomba ukazidi kuishikilia, ikazidi kusongesha wamama karibu na wewe, wakazidi kukujua zaidi ya jana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amen.
Mpenzi msikilizaji, ni matumaini yetu kwamba kipindi hiki kimeweza kuelimisha na ukafahamu mengi zaidi kuhusu idara ya AWM. Studioni nimekuwa naye mgeni wangu Faith Sila ambaye ametueleza mengi zaidi kuhusu idara hii ya AWM. Ni idara gani kutoka kanisa? Ni idara gani hii ungependa kujua? Ungependa kujua mengi kuhusu idara gani? Sema nami kupitia peji zangu za Facebook ama ukurasa wangu wa Facebook pale kwenye M Gospel Radio. Tuambie ungependa kujua mengi kuhusu idara gani, au unaweza pia kutuandikia kwenye WhatsApp 0702157279. Tueleze ungependa kujua kuhusu idara gani katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Mie nimekuwa nahodha wako Evans Mwadime, nikitumai kwamba umebarikiwa sana na kualika endelea kusikiliza redio hii mchana kutwa na usiku kucha, ukaweze kupokea vipindi bomba, nyimbo tamutamu, mahubiri kutoka ubiri mbalimbali na inspiration. Yote haya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hadi wakati mwingine, nimekuwa nahodha wako Evans Mwadime. M Gospel Radio imejiandaa vilivyo kukuletea vipindi kemkem kama vile mafunzo ya Biblia, hadithi, kaya na uwakili, nyimbo za Injili pamoja na mahojiano. Yote haya kwa ajili yako. Tunakupenda, tunakudhamini. Sikiliza M Gospel Radio kila wakati kupitia mtandao wa Google. Tafuta M Gospel Radio utupate live. Kumbuka, M Gospel Radio ni injili ya matumaini kwa jamii.